بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا بإذن الباري تبارك وتعالى. Leo tunamalizia alhadith athalith, hadithi ya tatu, bunya alislamu ala khamsin. Katika majlisi iliyopita tulizungumzia mpaka nguzo ya tatu ambayo ni itau zaka, kutoa zaka. Nguzo ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya pili wa iqamu salah. Nguzo ya tatu wa itau zaka. Tukaahidi kwamba majlisi ya leo tutahitimisha nguzo mbili zilizosalia kati ya nguzo tano za Uislamu. Lakini majlisi iliyopita kuna mtu aliuliza kuhusu idadi nafikiri ya hadithi alizozipokea, alikuwa ni Anas au ni Abdullahi? Yule muulizaji yupo? Basi akifika tutampa jibu la swali lake insha Allah. Itau zaka, kutoa zaka ndiyo nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu kwa mujibu wa mtiririko ulivyo katika hadithi hii. Tumezungumzia aina za mali ambazo zinatolewa zaka, lakini pia pakaulizwa baadhi ya maswali miongoni mwa mali ambazo zimekuja kauli kwamba zinatolewa zaka kama vile asali na mfano wake. Katika mali tulizotaja kwamba zinatolewa zaka ni bahimatul an'am, kwa maana ngamia, ng'ombe, mbuzi au kondoo. Na tukaeleza idadi ya awali kwamba ng'ombe wakiwa wangapi ndio wanatolewa au wanaanza kutolewa zaka, na mbuzi wakiwa wangapi, na ngamia wakiwa wangapi. Lakini baadhi ya wakereketwa inawezekana wakawa nao ni wafugaji, wakaomba kidogo mchanganuo kwamba kweli tumejua idadi ya mwanzo, lakini hii iendaje? Kwa sababu kuna mtu labda ana mbuzi 1000, mwingine ana mbuzi 500, kwenye ngamia kuna mtu ana ngamia 100, 300, kwenye ng'ombe wa hakadha. Kwa hiyo pakaombwa kidogo mchanganuo utakaotoa mwanga zaidi, hususan katika hii zaka ya al-an'am, wanyama. Kwa hiyo tukaona si vibaya kuanzia hapo kwa leo, na kama itakuwa mtu ana sehemu ya kuandika ni vyema zaidi, hata kama wewe si mfugaji, lakini kwa akiba ya baadaye hii ilmu unaweza ukaisambaza kwa wengine. Tuanze na mbuzi. Tumesema idadi ya chini ni 40. Anayemiliki mbuzi 40 ambao wamezungukwa na mwaka, huyu ndiye ambaye anaanza kutoa zaka kwenye idadi hiyo, kwa maana anayemiliki 39 kuja 0, huyu hatakiwi au hana uwajibu wa kutoa zaka kwenye mbuzi. Kama atatoa zaidi itakuwa nini? Sadaka. Sadaka hamna kizuizi, hata kama mmoja unaweza ukatoa mmoja huyo huyo, lakini zaka lazima ifikie kiwango. Kwa hiyo twende kwa mtiririko kuanzia 40 mpaka 120. Mwenye kumiliki hii idadi kuanzia 40 mpaka 120, huyo anatoa mbuzi mmoja. Kwa ina maana ukimiliki 40, 42, 60, 100, 109 mpaka 120, mbuzi huyu mmoja. Na taban mbuzi anajulikana ni yule ambaye angalau amemaliza mwaka mmoja ndio ambaye anatolewa zaka. Kwa maana yule ambaye unamtoa. 121 mpaka 200 mbuzi wawili. 121 mpaka 200 mbuzi wangapi? Wawili. 201 mpaka 399 mbuzi watatu. Ukitoka 399 unaingia 400. Kwa hiyo wakishafika 400 ina maana unatoa mbuzi wanne. Kisha baada ya hapo kwenye kila 100 ni mbuzi mmoja. Tumeelewana? Wakishafika 400 kwenye kila 100 ni mbuzi mmoja. Kwa maana 400, 450 bado ni mbuzi wanne. 499 mbuzi wangapi? Wanne. 500 mbuzi watano. 501, 500 na ngapi mpaka 599 watano vile vile. 600 mbuzi sita, wa hakadha. Kwa hiyo baada ya kufika 400 unaangalia kila 100. Hizi za katikati zinaingia kwenye 100 iliyotangulia. Kwa maana ukishafika 400 inakwenda mpaka 499 bado ni wanne, ikishaingia 500 ni mbuzi watano. Tunimaliza hivyo kwenye mbuzi. Nirudie tena au imeeleweka? Eh? Kwenye kila 100. Kwenye kila 100 mmoja. Lakini mpaka wafike 400. Sawa sawa. Sababu 40 mpaka 120 ni huyu mmoja. 121 mpaka 200 wawili. 201 mpaka 399 watatu. Wakishaingia 400 wanne, kisha baada ya hapo kwa kila 100 inayoongezeka anaongezeka mbuzi mmoja. Kwenye mbuzi tumemaliza jamani. Kwa hiyo mnaomiliki mbuzi usije ukahisi kwamba hata ukiwa na mbuzi 600 wewe watoa mmoja tu, hapana. Tumalize utata. Tuje kwenye ng'ombe. Kwenye ng'ombe tumesema inaanzia ng'ombe 30 ambapo unatakiwa utoe ng'ombe mmoja ambaye anaitwa tabii. Tabii ni ng'ombe mwenye mwaka mmoja ambaye angalau anamaliza mwaka mmoja, asiwe chini ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kuanzia 30 mpaka 39 ng'ombe mmoja ambaye anaitwa tabii, kwa maana ana mwaka mmoja, amemaliza mwaka mmoja. Kuanzia 40 mpaka 59, 40 mpaka 59 unatoa ng'ombe ambaye anaitwa musinna. Musinna ni ng'ombe aliyekamilisha miaka miwili. Ni huyo mmoja tu, lakini huyu umri wake kidogo mkubwa. 40 mpaka 59 unatoa ng'ombe ambaye wanamuita musinna. Hizi lugha sio lazima uzijue, wewe jua tu kwamba ni ng'ombe mwenye miaka miwili. 40 mpaka 59, 60 mpaka 69 unatoa tabii wawili, yani wale wenye mwaka mmoja mmoja wangapi? Wawili. Kisha baada ya hapo, sababu ukitoka 69 unaingia 70, eh? Baada ya hapo ukishafika 70 mahesabu yanakwenda hivi: kwenye kila 30 unatoa ng'ombe wa mwaka mmoja, kwenye kila 40 unatoa ng'ombe wa miaka miwili. Tumeelewana? Kwa hiyo ukiwa na 70 maana yake una 30 moja na 40 moja, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo unatoa tabii mmoja na musinna mmoja. Ukienda 80, na unatakiwa uzingatie hesabu ambayo hutopoteza sana, hutomnyima huyu unayempa. Ukienda 80, namba rahisi ya kugawa ambayo hutabaki na kiporo ni 40 40, si ndio? Kwa hiyo utatoa wale wa miaka miwili wawili. Ukienda 90, namba nzuri ugawe tatu tatu, 30 30, si ndio? Kwa hiyo utatoa tabii watatu. Ukienda 100, tabii wawili, 30 30, musinna mmoja 40. Kwa hiyo kadri unavyoenda unajiongeza. Sawa sawa. Najaribu kufanya hesabu ambayo haitoacha salio katika kile unachomiliki. Taban panaweza pakapatikana namba hizi za katikati. Mfano labda 70, 71, 72, 73, 74. Hizi wanaita kasru, ni kama vile haziathiri. Ukiingia kwenye miungo kumi kumi, hizo ndizo ambazo zinatengeneza Tofauti. Kwenye ng'ombe tumemaliza. Kwa hiyo kwenye ng'ombe ukishafikia 70 unagawa makundi mawili, kwa kila 30 ni tabii, ng'ombe wa mwaka mmoja, na kila 40 ni musinna, ng'ombe wa miaka miwili.
Ustaz kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kuna tofauti yoyote kati ya ng'ombe dume na jike katika utoaji?
Unaweza kutoa tabii, unaweza kutoa tabia, unaweza kutoa wa kike au wa kiume, ijapokuwa wa kike ndiyo mama. Kwa hiyo anayetangulizwa kwenye zaka mara nyingi anakuwa wa kiume, ili ubaki na mama uendelee kufyatua. Sawa sawa, lakini yoyote unaweza ukatoa, kwa sababu kinachomata zaidi ni huu umri. Kwenye ng'ombe jamani, tumetoka tunakuja kwenye ngamia. Hapa ndio kidogo kuna hesabu ndefu. Yaani tukianza mpaka tukimaliza, kama hujaandika na uhakika utakuwa ushasahau. Twende polepole. Lakini ngamia tumesema wanaanzia watano. Sawa sawa, ina maana mwenye wanne kushuka huyu hatoi zaka, anaweza akatoa sadaka kama tulivyoeleza, mlango wa sadaka uko wazi. Kwa hiyo ngamia kuanzia watano mpaka tisa unatoa nini? Unatoa mbuzi. Utoi ngamia. Ngamia kitu kubwa bana, haiwezi ikatolewa kirahisi rahisi. Unaweza ukauliza wewe huna mbuzi una ngamia, lakini tunaamini unaweza ukapata hela ya mbuzi. Kadhalika kama una ngamia watano mpaka tisa, wewe hushindwi bana kununua mbuzi. Kwa hiyo 5 mpaka 9 mbuzi mmoja. 10 mpaka 14 mbuzi wawili. 15 mpaka 19, yani hii hesabu haihitaji maarifa, hivi hivi ilivyo ndio hivi hivi. 15 mpaka 19 mbuzi watatu. 20 mpaka 24 20 mpaka 24 mbuzi wanne. Sasa ukishafika hapo kwenye mbuzi wanne, kinachofuata sio mbuzi tena, tunarudi kwenye ngamia wako, maana itakuwa ushapata pata idadi kubwa. Hata ukiambiwa utoe mmoja haitokuumiza. Kuanzia 25 mpaka 35 ndio unatoa ngamia mmoja. Na umri pia kwenye ngamia unazingatiwa. Kwa idadi hiyo 25 mpaka 35 unatoa ngamia ambaye wataalamu wanamuita bintu makhadh. Bintu makhadh ni ngamia aliyemaliza mwaka mmoja. Nafikiri wafanyabiashara huwa umri pia wanazingatia kwa wanyama, kwamba huyu ngamia bado kinda, labda bei yake itakuwa hivi, huyu ana miaka mitatu bana, huyu nimemlea muda mrefu, bei yake kidogo inakuwa kubwa. Kwa hiyo 25 mpaka 35 unatoa huyo bintu makhadh, yani ngamia aliyemaliza mwaka mmoja, ameingia kwenye mwaka wa pili, unatoa mmoja, na tunaamini atapatikana kwenye hao ngamia wako. Na asipopatikana, japokuwa ni ajali hizi, unaruhusiwa kutoa yule ambaye ni mkubwa zaidi. Yani ukienda kwenye ile bora zaidi kwenye sadaka au kwenye zaka inakuwa hujakosea. Kushuka kwenye kiwango ndio kidogo inakuwa mtihani. Na wanasema kama imefikia hiyo idadi na huna ngamia mwenye umri huo, ijapokuwa ni muhali, kama huna unaweza ukatoa chini ya hapo alafu ukafidia na kitu kingine, hata mbuzi mmoja. Kwamba nilitakiwa nitoe ngamia mwenye mwaka, mimi ngamia wangu mkubwa ana miezi 9 mfano. Kwa hiyo natoa huyu ngamia mmoja naeka na hii surwa ya mbuzi na fidia ile miezi. Lakini kama amezidi umri, na maana umezidi kutoa kitu kizuri zaidi. 36 mpaka 45 kuna ngamia anaitwa Bintu Labun. Bintu Labun ni yule ambaye amemaliza miaka miwili anaingia kwenye mwaka wa tatu. Kwa hiyo kwenye 36 mpaka 45 unatoa huyu Binti Labun mmoja. 46 mpaka 60 unatoa ngamia ambaye anaitwa Hiqa. Hiqa ni ngamia aliyemaliza miaka mitatu ameingia kwenye mwaka wa 4, umri wake yani. Tunakwenda pamoja.
61 mpaka 75 unatoa ngamia ambaye anaitwa jadhaa. Jadhaa ni yule aliyemaliza miaka minne, amefikia miaka minne, ameingia kwenye mwaka wa tano. 76 mpaka 90 unatoa binta labunin, maana ngamia wawili waliomaliza mwaka mmoja mmoja, kuanzia 76 mpaka 90. Binti labuni wawili wawili. Binti labuni ni ngamia mwenye mwaka mmoja, lakini kwa idadi hii unatoa binti labuni wawili.
Labuni ni mwaka mmoja, ni miaka miwili.
Miaka miwili, miaka miwili afwan. Bintu makhad ndo mwaka mmoja. Thank you jiddan. Kwa hiyo kuanzia 76 mpaka 90 unatoa binti labuni wawili wenye miaka miwili miwili. 91 mpaka 120 unatoa hiqa wawili. Hiqa tumesema mwenye miaka mitatu ameingia kwenye mwaka wa nne. Kwa hiyo kuanzia idadi 91 mpaka 120 hao unawatoa wawili. Kuanzia hapo 120 kwenda mbele tunapata kanuni kwamba kwa kila 40 utatoa binti labuni mmoja, kwa kila 50 utatoa hiqa mmoja. Binti labuni mwenye miaka miwili, hiqa mwenye miaka mitatu. Kwa hiyo kuanzia 120 na kuendelea, yani kuanzia 121 na kuendelea, katika kila 40 utatoa binti labun na kila 50 utatoa hiqa. Tumeelewana? Tutafute idadi. Ukiwa na 190 ushavuka vile viwango, ushavuka 121, una 190, unatoaje toaje? Ndio mnafanya hesabu hapo. 190 katika kila 40 kuna binti labuni, na kila 50 kuna hiqa. Kwa hiyo tuna 190, tunangamia 190. 190. Wanne. Wanne hawa wa umri gani? Binti labuni wote.
Ana mkutano
Ngoja kwanza apambane. Inawezekana ndio Ibn Taymiyyah huko kwao, kwa hiyo tunasaidiana hapa. Unatoa wanne ambao wenye umri gani? Wale binti labuni au hiqa? Au unachanganya changanya? Maana hapo lazima utupe mchanganuo pia. Mi hapa ndo ninangamia, nataka nitoe zaka, alafu nimekuja kwako, unatakiwa unipe huo mchanganuo. Alhabshi, ulikuwa una ziada? Naam.
hika watatu na binti labuni mmoja.
Hiqa watatu ambao hao hiqa watatu ni 150, sio? Binti labuni 40, 190. Imekwenda vizuri. Alhamdulillah, hesabu imekamilika. Hatujamwacha yoyote. Tayib, tukiwa na 320, 320, 320, tunaangamia 320, 320. Hesabu moja tu ya mfano, kwa sababu tunatoa kama kazi fulani hii ili tusaidiane katika kuelewa sote tuliopo hapa. Naam. 8. Wanachanganyika au ni wa aina moja? Ambao ni wapi? Binti labuni au hiqa? Ha? Binti labuni. Kwa hiyo 40 mara 8 ni ngapi? Ha? 40 mara 8. Ha? 32. 320 hiyo. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Imekaa hivyo. Wanapovuka 120 wakaingia 121, Idadi inayofuata hapo katika kila 40 binti labuni mmoja, katika kila 50 hiqa. Na hizi idadi za katikati zinasamehewa huwa. Sawa sawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hizi mara nyingi utakuta zinasamehewa kwa sababu zinalala kwenye hesabu ya nyuma. Nafikiri tumemaliza katika wanyama. Kwa hiyo kwa yule ambaye ameandika, inawezekana ikawa ni kumbukumbu nzuri itakayomsaidia kwenye mambo mengine, na hata kwa baadaye Allah akimjalia mifugo kwake inakuwa ni sahali. Wa itau zakati, na kutoa zaka.
Idadi hapo ni sawa kweli? Nane sio saba?
Nyinyi ndio mlionipa hiyo hesabu.
Hapana, ni saba.
Tayib. Ngoja tutumie kalkuleta ya shekhe.
Wale wa miaka 3 watakuwa wanne 200, watabakia 120, gawanya kwa 40 ni saba.
40 mara 8
Iko aina nyingi ya wale waligawanya kwa 40 40.
kwa 40 40 iko sawa.
Hata hiyo
Hii ya kwako ni ipi?
Ya kwangu 200 wa miaka 3 watakuwa wanne, utabakia 120, utagawanya kwa tatu. Kwa wale wa miaka nani utatoa.
Pia sawa. Ili mradi tu usibaki na kitu kwako. Kwenye ng'ombe tumepiga tumemaliza. Tumeanza mbuzi, tukaja ng'ombe, tukaja kwenye ngamia. Kama mtaruhusu turudie haraka haraka sawa, kama mtaona inatupotezea muda tusonge mbele.
naamini kondoo na mbuzi ni sawa.
Naam. Wanaachana tu kwenye umri, sababu kondoo anakuwa nusu ya mbuzi. Wa itau zakati, na kutoa zaka. Na tumeeleza aina za watu ambao wanatakiwa wapewe zaka waliotajwa ndani ya suratu Tauba. Innama sadaqatu lilfuqara'i, mafakiri, walmasakin, na maskini. Na tofauti ya fakiri na maskini inajulikana. Mara nyingi wanapotaja tofauti wanasema fakiri ni yule ambaye hapati kabisa kile anachohitajia, maskini anapata lakini hakimtoshi. Kwa hiyo mafakiri, maskini. Walamilina alaiha, na wale wanaofanya kazi kwenye kitengo cha zaka, kama itakuwa kuna kitengo. Zamani kulikuwa na Baitul Mali, na Baitul Mali ina wasimamizi, eh? Ndio kunatoka maodita wanakwenda kupiga hesabu, wakwambia wewe zaka yako ni hii, wanakusanya wanaleta. Hawa wanaitwa alamiluna alaiha, na hawa wanapewa sehemu katika zaka kama hawana mshahara, kama hawana mshahara. Lakini kama wanapata mshahara kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki, ina maana ikija ile zaka, hawa kama watapewa zaka hawapei kwa jina la alamiluna alaiha. Labda wewe maskini, inawezekana mshahara haumtoshi au awe fakiri, lakini kwenye alamiluna alaiha, madamu huyu ana mshahara maalum ambao analipwa kupitia hiyo kazi, huyo hatopata sehemu katika zaka kwa nafasi hiyo. Wanasema kama hana zaka, yani kama hana mshahara, ndio anaingia katika alamiluna alaiha. Wanne, walmuallafati qulubuhum, wale wanaohengwa hengwa, wanaofanyiwa taalif, yani labda mtu kaslimu bado ni mpya katika Uislamu, anaweza akapewa zaka sehemu katika kumshajihisha. Ha? Kafiri wako waliosema anapewa, lakini baadhi ya wanachuoni wamelikataa hilo, wakasema huyu bora apewe sadaka. Yule kafiri anayetarajiwa kwamba huyu huenda anasilimia kidogo za kuslimu. Wapo waliosema kwamba huyu pia anaingia katika almuallafatu qulubuhum, lakini wengine wakasema hapana, wanaotakiwa kunufaika hapa ni Waislamu. Kwa hiyo huyu kama tuna nia ya kumfanyia taalifu alqalbi, basi bora apewe vile ambavyo ni nje ya zaka, sadaka na mfano wake, wallahu aalam. Wa fi riqabi,
Alaikum. Assalamu alaikum. Na kama ni
leo tumebadilisha mfumo wa darsa, maswali huwa yanakuja mwisho. Naam, msije mkasahau.
mimi ni mgeni, nimekuja leo, nilikuwa sijui.
Uliza uliza kabisa, usije ukasahau ama ukakosa muda.
Samahani, sawa sawa. Sasa labda katika ile jamii unaokaa nayo, yule kafiri unaona kabisa ni totally maskini kabisa, wakati mwingine hata kula yake inakuwaga ni mtihani, labda anakuja wewe ndo unamsaidia.
Umsaidie msaada wa kawaida, lakini sio wa zaka, sababu hata akiwa maskini wa kutupa, wapo Waislamu pia maskini wa kutupa zaidi. Wa fi riqab Ni katika wale watumwa ambao labda wamejinunua na watakiwa walipe fidia ili wawe huru. Wakati huo pakiwa na utumwa, kuna mtumwa ambaye anaitwa al-abdul mukatab, mtumwa aliyeingia mkataba na bwana wake anunue uhuru wake, kwamba wewe ukinipa milioni 20 utakuwa huru. Sasa panapokuwa na Baitul Mal na huyu ni Muislamu ameingia katika huo utumwa, inawezekana akapewa ili akamlipe huyo bwana wake awe huru, eh? Lakini sasa hivi ni kipindi ambacho hakuna utumwa wa namna hii. Walgharimina, na wale wenye madeni. Wenye madeni, Muislamu alikopa labda kwa dharura akitaraji atalipa, lakini mambo kidogo yakamwendea ndivyo sivyo, huyu anaweza kupewa kutoka kwenye Baitul Mal sehemu katika zaka. Wa fi sabilillah, na wale waliopo katika njia ya Allah. Fi sabilillah kuna tafsiri mbili. Fi sabilillah kwa maana katika mambo yote ya khairi ni fi sabilillah. Fi sabilillah wale waliopo katika njia ya jihad, sababu jihadi pia inaitwa sabilullah. Warajih wallahu a'lam ni hii maana ya pili, wa fi sabilillah bi maana almujahidin, kwa sababu ukifasiri fi sabilillah katika mambo ya khairi ni kwa vile kuna kitu hapa utakuwa unarudia, kwa sababu haya yote yaliyotajwa ni mambo ya khairi. Yani kumpa maskini ni khairi, kumpa fakiri ni khairi, mtu mwenye madeni kumkomboa pia ni khairi. Lakini khairi hii itafungua wigo ili viingie vitu vingine ambavyo havijalengwa katika mali ya zaka. Ukifasiri kwa maana wa fi sabilillahi, itaingia kujenga msikiti, kujenga madrasa, kuchimba kisima. Na mali ya zaka huwa kama tulivyoeleza haiendi kwa vitu, inaenda kwa watu, inaenda kwa watu. Asilimia kubwa mali ya zaka inamilikiwa na mtu, inatoka kwa mtu inaenda kwa mtu. Kwa hiyo tafsiri yenye nguvu wa fi sabilillah, wale wanaokwenda jihadi fi sabilillah. Kuna watu wako tayari wakapambane, lakini hawana masurufu, watatolewa masurufu hayo katika mali ya zaka. Wabni sabil, ibn sabil ni mtu aliyekatikiwa njia, anaitwa mwananjia huyu ibn sabil. Kwa hiyo kama Waislamu wana utaratibu wa Baitul Mal, anapotokea mtu aina hiyo hakuna haja tena kuchangishana misikitini. Jamani, tuna mgeni amekatikiwa na safari, anaenda Dar es Salaam, tupate hela ya nauli. Kama kuna Baitul Mal na kuna zaka zinakusanywa, ina maana mtu huyu ataonana tuna viongozi wa msikiti watammegea aendelee na yake safari. Lakini siku hizi haijulikani msikiti gani wajiweza, msikiti gani haujiwezi, yani dogo kubwa watu wachangishana. Kuna misikiti mashallah Allah amewajaalia wana auqaf mbalimbali, wamewekeza vitu vya gharama na vitu vya thamani, lakini haja mtu ahitajie 20,000 atangazwa msikitini. Sasa unashindwa kuelewa hizi auqaf, magorofa, sijui mada gani, maduka, mavitu gani, yani manufaa yake ni nini? Kama tunashindwa kuzuia hizi aibu ndogo ndogo, manake kuchangisha hata kama hamna kizuizi, lakini aibu hii kuchangishana changishana kila saa, hata kama inafaa kwa dharura, lakini si jambo ambalo linapendeza. Kweli Bwana Mtume alikuwa anachangisha, lakini hakuwa na mchango wa rejareja. Sawa sawa, alikuwa anachangisha panapotokea matatizo. Hii ni dalili kwamba inafaa kuchangisha, lakini Waislamu waangalie namna nyingine. Sasa labda wale ambao hawajapata namna, inawezekana wana udhur. Wengine wanaonekana kabisa hawa namna wanazo, lakini bado itapigwa kula dako anapokuja mgeni. Na adha na amar, la kusikitisha na chungu zaidi, mgeni njoo mwenyeji apone. Watu wanakwenda kwa asilimia, na wengine iko wazi kabisa, yani fixed, yani inajulikana wewe ukija hapa ukichangishiwa basi 50 kwa 50. Nilishaikuta hii msikiti mmoja, nimesimuliwa na mtu ambaye alikwenda na matatizo yake, na kweli alikuwa na matatizo, akachangishiwa, watu wametawanyika. Tena alikuwa na shida si mchezo, akasimamishwa mbele, jamani, ndugu yetu huyu hivi na hivi, watu wakatoa hela zao, wanamsaidia nani? Mwenye shida. Alipata takriban 100,000, ambapo ilikuwa ndio hitajio lake. Mama akamwambia, utaratibu wetu hapa ni kwamba ushakusanya kama hivi, kuna ya msikiti, wanatumia lugha hiyo, kuna ya msikiti alafu yule ambaye anahitajia. Kwa hiyo hapa ni nusu bin nusu, wewe chukua 50, msikiti Utachukua 50. Ni lugha ya msikiti, lakini huyu anayewakilisha msikiti ndio mlaji wa hizo hela za msikiti. Kwa hiyo hii ni ghishi nyingine na huu ni udanganyifu mwingine. Wa itau zakati, na kutoa zaka. Tusogee kwenye nguzo inayofuata. Qala wa hajjul baiti, wa hajjul baiti, na kufanya hija, kuihiji nyumba ambayo ni Al-Kaaba Al-Musharrafa, awwalu baitin wudi'a linnas. Al-Kaaba ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada juu ya mgongo wa ardhi. Lakini nani aliyoiasisi? Yani kuna ikhtilafu za wanachuoni. Wapo waliosema ni Ibrahim, lakini wengi wanasema sio Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alijenga sehemu ambayo tayari kuna foundation. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Ala kulli, wengine wanasema ni malaika, Allahu aalam. Almuhim ni nyumba kongwe, ndio nyumba ya kwanza. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Na Al-Kaaba ni nyumba ambayo wote walioishi pale Makka walikuwa wanaitukuza hata kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Makafiri wa Kiquraish walikuwa wanaitukuza Al-Kaaba, na walikuwa wale wanaokuja kufanya hija kipindi hicho kabla Alislamu walikuwa na hija zao, walikuwa na umra wao kwa utaratibu wao. Waliweka utaratibu wa kuheshimu vipindi ambavyo watu wanakuja kwenye hija au kwenye umra, na ilikuwa miezi ndio hii kina Dhulhijja walikuwa wanakuja katika hija, lakini wakati huo Al-Kaaba imejaa masanamu. Na ndio maana lilipokuja jeshi la Abraha kwa ajili ya kuvunja Al-Kaaba, Abu Talib nafikiri alikuwa ni Abu Talib au nani waliokuwa wanaisimamia Al-Kaaba, yeye aliiacha si kwa kuitelekeza, lakini akiamini kwamba mimi sina ubavu wa kupambana na hili jeshi la Abraha, ila naamini hii nyumba ina Mungu, ina Mungu wake, huyo Mungu ataihami. Akasema ana rabbul ghanam walilbaiti rabbun sayahmi, mimi ni Mungu au mimi ni msimamizi, afan ni msimamizi wa hawa mbuzi, lakini hii nyumba ina msimamizi wake ambaye ni Allah azza wa jalla, ataihami. Na kweli Allah kuonyesha utukufu wa Al-Kaaba akaihami Al-Kaaba kama alivyotueleza ndani ya Qur'an, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wapo wanahistoria wanaosema tukio hili lilitokea wakati ambao anazaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakachanganya kwamba hii pia inaonyesha utukufu na heshima aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kikubwa Allah kafanya hivi kwa ajili ya kuilinda Al-Kaaba na kwa ajili ya kulinda nyumba yake. Taban kama tunavyotambua kwamba ibada ya hija ni wajibu maratan fil umri, mara moja katika umri wote, ni wajibu mara moja katika umri wote. Ina maana mtu akishahiji mara moja haina maana kwamba haruhusiwi kuenda zaidi ya hapo, lakini kwa ile mara moja anakuwa ameshaangusha ule wajibu wa yeye kuhiji. Hija zinazofuata baada ya hapo zinakuwa ni tatawu, kwa maana zinakuwa ni sunna. Na tumeeleza kwamba hata mtoto mdogo ambaye hajabaleghe anaruhusiwa kuhiji na anapata pia thawabu, kama ambavyo mzazi wake anapata thawabu. Na wanachuoni wameweka kanuni katika matendo ya mtoto mdogo ambaye bado hajabaleghe. Taban mtoto mdogo yeye ni marfu'ul qalam, si ndio? Lakini wakasema maana yake anapofanya khairi mtoto mdogo huwa anaandikiwa na msimamizi wake pia anaandikiwa, lakini anapofanya shari haandikiwi sababu sio mukallaf. Na hii ni rahma ya Allah azza wa jalla ala nnas wa ala ibadi. Anapofanya khairi mtoto anaandikiwa khairi na yule msimamizi wake, lakini anapofanya baya mtoto kwake linakuwa si baya, kwa sababu hajafikia umri wa kukalifishwa.
Na ibada ya hija kama zilivyo ibada nyingine, mtu anatakiwa afanye mwenyewe, lakini ni ibada ambayo inakubali niaba pale ambapo anayefanyiwa atakuwa na udhuru kama vile wa maradhi au mfano wake. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alimsikia bwana mmoja anatia nia ya kumuhijia mtu mwingine, akasema labbaik allahumma an Shubruma, ewe Allah kubali hija hii kwa niaba ya Shubruma. Akamuuliza Shubruma nani? Akamwambia Shubruma ni ndugu yangu. Bwana Mtume akamuuliza, wewe unamuhijia ndugu yako, wewe umeshahiji? Akasema hapana. Akamwambia hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, kwanza hiji ihijie nafsi yako, alafu hiji kwa ajili ya Shubruma. Kwa hiyo hadithi ikaonyesha kwamba inafaa kumuhijia mwingine, lakini kwa sharti iwe wewe mwenyewe tayari umesha hiji, na huyo anayehijiwa awe ana dharura inayomzuia kufanya hivyo, kama yuko hai na mzima au la zaidi, na ndivyo ilivyo, anatakiwa ibada hiyo aitekeleze mwenyewe. Walulama yakhtalifun, je, hija yajibu ala alfawr au ala tarahi, kwamba yule ambaye anamiliki uwezo, je, baada ya kuwa tu na uwezo anatakiwa akahiji au anaweza akachelewesha muda wowote? Na kauli ambayo itakuweka salama ni kwamba pale utakapopata uwezo basi unatakiwa ukahiji, ili uwe umetekeleza nguzo hiyo, lakini vile vile uwe umeisafisha dhima yako. Na malipo ya hija tunayatambua kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, walhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija ambayo imetakata, imetekelezwa kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, hija hiyo haina malipo isipokuwa pepo. Na akasema kwenye hadithi nyingine, atakayehiji asifanye mabaya wala asizungumze mabaya, rajaa kayaumi waladathu ummuhu, atarudi akiwa msafi kama vile siku aliyozaliwa na mama yake mzazi. Katika yale ambayo watu huwa wanalalamika, na sote tunalalamika, hija bana ghali sana, alas kadhalika ghali sana. Yaani ukishafika wasema ghali sana, manake wewe huna uwezo na hija haikuhusu. Sawa sawa. Kama una uwezo hija kwako sio ghali. Ukisema hija ghali, manake wewe sio wa kuhiji, na inawezekana huna uwezo wa kuhiji. Sawa sawa. Lakini yule mwenye uwezo hatakiwi kulalamika kwamba hija ni ghali, sababu hii ni ibada unaenda kuitekeleza, na aliyekupa huo uwezo wa kutekeleza hiyo ibada nani? Ni Allah Azza wa Jalla. Huu ni upande wako wewe msafiri, lakini upande wa yule ambaye anasafirisha watu sasa hatutakiwi kumnyamazia, na yeye tunatakiwa tumwambie kwamba hii ni ibada, na wewe Allah amekufanya kuwa ni ngazi watu kufikia ibada hii. Usiifanye hii kuwa ni fursa ya kuwaumiza watu. Si vibaya kama biashara ukaweka faida, lakini isiwe faida ya kuwakwaza watu wakashindwa kutekeleza hii ibada. Kama mtu ana milioni zake 7, kumbe ilikuwa inawezekana wewe ukapunguza baadhi ya faida, huyu mtu akaweza kuhiji kuliko kumwekea milioni 10 akajiona bado hajafikia uwezo wa kutekeleza ibada ya hija. Kama biashara, mlango uko wazi, lakini nasaha kwa wale ambao wanalisimamia hilo, wajaribu kusahilisha mambo kadri ya vile ambavyo inawezekana. Kwenye hija haijatajwa hapa katika hadithi, lakini imetajwa ndani ya aya na kwenye hadithi nyingine, man istataa ilaihi sabila, kwa yule ambaye ataweza njia ya kumfanya akahiji. Taban ibada zote zinahitajia alistitaa. Ibada ya sala inahitajia kuwa na uwezo wa kuswali, alas kadhalika ibada ya kutoa zaka inahitajia kuwa na uwezo. Lakini katika hizi nguzo tano, ibada ambayo imetajwa na hii sharti ya uwezo ni ibada ya alhajj. Kwa nini? Kwa sababu ibadatul hajj ni ibadatun badaniya, lakini hapo hapo ni ibadatun maliya. Ni ibada ambayo mwili wako, kiwiliwili chako kitashiriki, lakini senti zako vile vile zitashiriki. Kwa hiyo uwezo wake ni mpana zaidi kuliko uwezo wa ibada nyingine. Mfano ukija kwenye zaka ni pesa tu. Hata kama wewe mgonjwa unatakiwa utoe zaka. Hata kama wewe mwenda wazimu yani. Sawa sawa, unatakiwa utoe zaka, unatolewa.
Hata kama wewe ni mtoto mdogo, yule anayesimamia mali yako anatakiwa akutolee zaka. Kwa hiyo hii ni ibada ya zaka, lakini ni ibadatun maliya. Mara nyingi haiangalii afya ya yule ambaye anatoa, inaangalia tu uwezo, anamiliki nini. Ukija kwenye ibada ya as-sala ni ibadatun badaniya. Ibada ya swala haiangalii uwezo kwamba huyu anamiliki mali sana aswali swala tano kwa ukamilifu, huyu maskini aswali nne tu. Hapana, nyote nyinyi mtaswali swala zinazofanana. Lakini ukija kwenye alhajj, afya yako inatakiwa iwe unajimudu, lakini vile vile mfuko wako uwe una uwezo wa kufanya hivyo. Ndio maana inatajwa alistitaa, kwa sababu kuna uzito wa sharti hilo kwenye ibada hii tofauti na ibada nyingine. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi alihiji mara moja. Kwa hiyo alitueleza kwa maneno yake kwamba hija ni faradhi mara moja, wakati anawaelezea masahaba kwamba Allah amefaradhisha watu kuhiji, hivyo hijini. Mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, fi kulli am, tunatakiwa tuhiji kila mwaka? Bwana Mtume hakujibu, akarudia mara pili, akarudia mara ya tatu, kisha akasema lau ungelisema naam ingelikuwa ni wajib na msingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe alihiji mara moja, ndio hija ambayo inaitwa hajjatul wadaa, hija ya kuaga. Ilikuwa ndio mwanzo na ilikuwa ndio ya mwisho. Lakini kwenye umra alifanya umra takriban mara nne, alifanya umra mara nne salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika yale ambayo watu wanayauliza sana kwenye ibadatul hajj, je, mtu anaweza akahiji kwa pesa ya kukopa? Wanaokopa wako aina mbili. Kuna mkopaji mwenye uhakika wa kulipa, kwa maana mtu ambaye tayari ana mipango yake. Kibinadamu wanasema ana uhakika na maisha yake, ana vitu vyake, lakini labda amekwama kwa sababu moja au nyingine, anaweza kuazima hela kwa mtu akatekeleza hiyo ibada. Yeye nitoe mfano, siku ya mwisho ya kulipa ni leo Jumapili, sawa sawa. Wewe unayo pesa lakini iko benki, na benki wamefunga Jumapili, hata ukitoa kwa ATM hazitoshi, lakini kuna mtu ana keshi, bana, hebu niazime milioni 100, kesho nakurudishia hela yako. Kwa hiyo unakopa, unakwenda kumaliza yale mahitajio ya safari, alafu baadaye unakuja kumrudishia. Huu ni mfano mwepesi, lakini inaweza ikatokea tofauti na hivi. Alhasil ni kwamba yule ambaye ana uhakika wa uwezo anaruhusiwa kukopa, kwa sababu kiuhalisia huyu si mkopaji, huyu kazima tu. Lakini yule ambaye hali yake haitafsiriki, inawezekana ana miaka 30 hajawahi miliki hata 500,000 mkononi kwa pamoja hivi, anasubiri miujiza, huyu asikope. Ijapokuwa hata wakukopesha anaweza asipatikane, lakini hata kama atakuwepo wakukopesha usikope ustazi, sababu wewe hija kwako haijawa wajib, lile sharti la alistitaa bado hujawa nalo. Lakini upande mwingine, ikiwa ametokea mtu anataka kudhamini, wewe maskini wa kuchoka kabisa, lakini kaja mtu bana, kuna sadaka fulani kwa ajili ya hija, vipi, uko tayari? Ah, sawa, mimi sina shida. Kafanyiwa mchakato wote, kama pasipoti kama nini, ukasafiri pamoja na umaskini wako, lakini madamu utakuwa na masrufu ya kutumia kipindi hicho cha hija, katika hili hakuna ubaya. Ijapokuwa wewe ambaye unataka kutoa msaada, si vibaya ukimsaidia mtu akatekeleza ibada ya hija, itakuwa umemsaidia pakubwa, ndivyo ama sivyo? Lakini inawezekana huyu anahitajio kubwa zaidi kushinda hili. Kama hii mali ni mali ya zaka, ina maana haitolewi kwa namna hiyo, lakini kama ni mali ya sadaka, kama kuna namna nyingine ambayo unahisi utamsaidia, itapendeza zaidi katika maisha yake na kumtoa pale alipo kwenda katika hali nyingine, hilo ni aula zaidi, sababu utakapompeleka kwenye hija kweli ametekeleza hiyo nguzo, lakini ukimrudisha huku inawezekana akawa ombaomba, watu wakawa mshangaa, alhaji mzima unaombaomba, kumbe hija yenyewe ilikuwa ni hija ya kudhaminiwa. Ila tu unakuta baadhi ya taasisi kwamba zishaweka huo utaratibu, haziwezi kubadilisha kwamba sisi ufadhili wetu ni hija, hawa hakuna namna, Lakini kwa wewe mtu binafsi ni aula zaidi uangalie kile ambacho kitakuwa na maslahi na yule ambaye unataka kumsaidia. Wa hajjul baiti, na kufanya ibada ya hija katika nyumba ya Allah Azza wa Jalla. Tumeeleza katika majlisi zilizopita kwamba hija ziko aina tatu, wanaita wataalamu anwa'ul ihram, aina tatu za kuhirimia hija. Kuna al-ifrad ambayo ni hija peke yake, kuna qiran, alafu kuna tamattu. Hii tamattu ndio bora na ndio nyepesi, ambapo watu wengi wanaohiji kutoka nje ya Saudia wanahiji tamattu. Inawezekana wanajua hilo ama hawajui. Tamattu maana yake unaanza na umra katika hicho kipindi cha hija, unapokwenda unaanza na umra, alafu unatamatta, unastarehe. Kwa maana baada ya umra unavua zile nguo zako za ihramu, utavaa nguo zako za kawaida. Kama ni mtu wa majinsi, almuhimu ni fusaq. Kama mtu wa kanzu, utapiga kanzu zako, utaendelea na maisha yako ya kawaida. Unasubiri mpaka al-yawmu thamin ambao ni yaumu tarwiya. Ukiwa huko Makka, yaumu tarwiya ile siku ya 8, unavaa ihram zako tena. Na ihram maana yake ni nguo mbili tu, ya juu na ya chini, zote ni shuka. Huruhusiwi kuvaa nguo ya kushonwa, kwa maana hutovaa bukta wala hutovaa vesti, ni hizo nguo mbili tu. Sasa kama wewe umekusudia hija, ni bora uanze mazoezi ya kuvaa vikoi, misuli, sije nguo ikaenda kudondoka kule. Hakuna atakaye kucheka, lakini kidogo itakuwa utaonekana mshamba wa mavazi. Kwa hiyo mtarwiya ile unavaa nguo, unahirimia tena haji. Ukitoka kwenye hoteli yako unaelekea sehemu ambayo inaitwa Mina. Siku ya 8 mnashinda pale Mina, mnaendelea na ibada mbalimbali. Siku ya 9 mtalala Mina, siku ya 8 mtalala Mina kuamkia siku ya 9 mtaelekea kwenye viwanja vya Arafa, ile siku ya 9 ambayo ni yaumu Arafa. Na ile siku mahujaji hawafungi kwa sababu ni katika siku nzito kidogo, ni katika siku za shughuli. Bwana Mtume kwa maksudi ile siku aliagiza maziwa akanywa. Kwa hiyo waliopo kule sunna ni kutokufunga, walioko nje ya kule sunna ni kufunga hii siku ya Arafa. Kwa hiyo Arafa pale mtaswali ya dhuhuri na alasiri kwa kukusanya muda wa dhuhuri, ili baada ya hapo muendelee na ibada, dua pamoja na mambo mengine. Jua linapokaribia kuzama mtatoka pale, hamtolala. Arafa watu hawalali. Jua likikaribia kuzama mnaelekea Muzdalifa, viwanja vingine hivi. Muzdalifa kule mtaingia usiku, mtaswali maghrib na Isha katika muda wa Isha. Pale asli mnatakiwa mlale mpaka asubuhi ya mwezi 10, siku ya Idi. Lakini kuna watu wanatafuta fatwa kwamba hata ikifika nusu ya usiku, shanza saa 7 mjua tena, mweza mkasogea mkaenda kwenye mahema kule Mina. Lakini al-afdal na kutoka kwenye hiyo khilafu, bakini pale mpaka asubuhi. Na Muzdalifa ndio sehemu ambayo adatan watu wanaokota okota mawe kwa ajili ya kwenda kupiga kwenye jamarati. Kwa hiyo siku ya 10 mnaamkia Mina tena. Hii ndio siku ya shughuli kama utaziweza hizo shughuli. Yani waliokwenda kuhiji ni mashahidi. Ile siku ya 10 wewe wala huna habari kama leo ni siku ya Idi. Yani kwenye akili kunakuwa na vitu vingine tofauti kabisa. Ukishafika Makka ndo kama utawahi utakuta watu wanaswali Idi, ndio utajua kwamba leo ni siku ya Idi. Wewe huwa una shughuli nyingine. Kwa ile siku ya 10 kama utaweza, unapoanzia unakwenda kurusha mawe kwenye lile jiwe moja, al-Aqaba al-Kubra, vijiwe 7 pale, kwa utaratibu ambao wanaokwenda kuhiji wanaojua, ambao hawajaenda wakienda watapewa maelekezo kwa kina. Ukishamaliza pale, kama ni kuchinja unaweza kuchinja, alafu unashuka. Mara nyingi kuchinja kwa sababu unakuwa umeshawakilisha, utapewa tu taarifa kwamba tushakuchinjia na hatujui tuliowapa hela wanachinja au wachinji, Allahu aalam, shauri zao. Sisi tunajua tu wanavyotuambia kwamba tumewachinjia, tunaamini kwamba wametuchinjia, lakini wapiga dili tunaamini hawakosekani. Yani hata kwenye ibada wapiga dili wapo. Kwa hiyo ukishatoka pale unaelekea Unakuja Maka sasa mjini, ukiweza unafanya tawaful hajj, unaswali rak'atain khalfa maqami Ibrahim. Taban hiyo haiwezekani, ijapokuwa sunna ni hivyo kuswali rakaa mbili nyuma ya maqami Ibrahim, lakini hutoweza kwa hiyo zahma ya watu, na hakuna kipindi katika hali ya kawaida utaweza kufanya hivyo, labda kipindi hiki cha corona, lakini katika hali ya kawaida labda uvizie sana. Lakini kwenye hizi season za umra kama vile Ramadhan au season za hija, hiyo ndio sahau, yani kwa kipindi hiki hatujui kwa baadaye, lakini kwa sasa imekuwa muhal. Kwa hiyo baada ya tawafu alhajj utaswali rak'atain sehemu yoyote, japokuwa sunna ni nyuma ya makamu Ibrahim, lakini kidogo kuna ugumu. Baada ya hapo utakwenda kwenye sa'i baina Safa wal Marwa, na hiyo siku kunakuwa kuna zahma. Ukishamaliza utanyoa, na bora zaidi kipara, umalize nywele zako zote. Ukimaliza hapo umeshafanya tahallul, unaruhusiwa kuvua ihram, lakini hutolala mjini. Utarudi wapi? Utarudi Mina. Kwa hiyo Mina utaamkia pale mwezi 11 na mwezi 12. Ukitaka kuwahi kabla jua halijazama unaruhusiwa kuondoka na ibada ya hija imekuwa imemalizika. Kikubwa kinachofanyika 11 na 12 ni kwenda kutupa mawe katika zile jamarati tatu. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Siku tatu ndio bora zaidi, lakini kama unataka kuwahi pia unaruhusiwa ndani ya siku mbili, mwezi 11 na mwezi 12, ayamu tashriq hizi. Almuhimu mwezi 12 uondoke kabla jua halija zama. Likizama unatakiwa ulale kwa ajili ya kesho. Ukishamaliza hapa ibada ya hija imemalizika. Maana yake ni kwamba ibada ya hija inaishia Makka tu, Madina hapahusiani na ibada ya hija. Sawa sawa. Kwa nini wanaokwenda Makka wanakwenda na Madina? Kwa sababu unapokuwa Makka tayari upo karibu na Madina, na lengo linalotupeleka Madina si kutembelea kaburi la Mtume, ni kuswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa sababu anasema kuswali katika msikiti wake alayhi salatu wasalam swala moja ni sawa na swala 1000 katika misikiti mingine. Sababu misikiti ambayo swala zake zina ubora zaidi ni misikiti mitatu: Al-Masjid al-Haram, Al-Masjid an-Nabawi na Al-Masjid al-Aqsa. Al-Masjid al-Haram swala moja ni sawa na swala 100,000 kwenye misikiti mingine. Swala moja ni sawa na swala 100,000. Sijasahau, ndio hivyo hivyo. Al-Masjid an-Nabawi swala moja ni sawa na swala 1000. Al-Masjid al-Aqsa kuna ikhtilafu kati ya 500 au 250, wallahu a'lam. Tukizingatia sehemu yenyewe pia sio sehemu salama hivyo. Mara nyingi watu wanakwenda Al-Masjid al-Haram na Al-Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo kinachowapeleka watu Al-Madina ni ziaratu Masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lisalati fihi, kutembelea msikiti wa Mtume kwa ajili ya kuswali kwenye msikiti huo, wala lengo si kutembelea kaburi la Mtume. Bwana Mtume amepiga marufuku safari hizo, akasema mnapotaka kuniswalia niswalieni popote mtakapo kuwa, hizo swala zitanifikia. Lakini ukishaingia Madina, lengo lako ilikuwa ni msikiti, na Madina ndipo alipozikwa Mtume na kutembelea kaburi la Mtume sio safari tena. Hapo hapo unaruhusiwa kufanya hivyo ukishafika Madina. Isiwe tageti yako bana kaburi la Mtume lazima twende Madina. Hii ni nia ya kizushi. Msikiti wa Mtume twendeni Madina, hii nia ni nia ya kisunna na ni nia sahihi. Kwa hiyo ibada ya hija inamalizika Makka, watu wanapokwenda Madina ni kwa ajili ya malengo mengine na madhumuni mengine. Kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na ibadatul hajj, lakini itoshe kwamba alhajj ruknu min arkani alislam, ni nguzo katika nguzo za Uislam, lakini sharti kubwa ni alistitaa. Na hapa katika hadithi hii tunaona qudima alhajj ala sawmi Ramadhani. Hapa hija imetangulizwa. Nguzo ya tano inasomeka ni saumu Ramadhan. Na tunavyotambua na ndivyo uhalisia ulivyo, inatangulia saumu Ramadhan alafu inakuja hajjul bait. Kwa hiyo kilichotokea wanasema katika hadithi hii, aliyepokea rawa alhaditha bil maana, anapokea hii hadithi kwa maana, sio kwa mtiririko jinsi ulivyo. Alichokuwa anakusudia ni ataje tu vile vitu vitano, hata kama atakwenda kinyume na Utaratibu. Hii inaitwa riwayatul hadithi bil maana, kuipokea hadithi kwa maana. Inafaa kuipokea hadithi kwa maana, lakini kwa masharti. Huu si muda wake. Tofauti na Qur'an. Qur'an haipokewi kwa maana. Qur'an lazima usome vile vile ilivyo. Ndio maana huwezi ukasoma aya alafu ukasema kama qala taala au kama qala au kama alivyosema. Unatakiwa useme kama alivyosema. Lakini kwenye hadithi hata unapohisi kwamba inawezekana hapa sijasema vile vile alivyosema Mtume, unasema au kama qala au kama alivyosema. Kwa hiyo inafaa kuipokea hadithi kwa maana, lakini lazima huyo anayepokea kwa maana ajue maana hiyo hadithi kabla hajaipokea kwa maana. Aijue hadithi na maana yake kabla hajaipokea hiyo hadithi kwa maana yake. Kwa maana anaweza akatumia lafzi tofauti, lakini ziwe zinawakilisha maana ile ile aliyoikusudia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hiyo anasema hapa kuna kutanguliza hija, kuchelewesha saum, kwa sababu aliyepokea hadithi kwa riwaya hii amepokea kwa maana, na alichokuwa anataka kuwasilisha ni hizi nguzo tano bila ya kujali utaratibu ukoje, na hii haiathiri katika maana ya hadithi wala katika kusihi kwa hadithi. Kinachotujulisha hili kwamba hii hadithi imepokewa kwa maana, wanasema Ibn Umar radhiallahu anhum, ambaye ni mpokeaji wa hadithi hii, alipomfundisha mtu mmoja hii hadithi alafu akamwambia irudie, yule bwana alipoirudia akatanguliza hija akachelewesha saumu Ramadhan, akamwambia la, as-saumu wal hajj hakadha sami'tu min rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hapana, tanguliza saum alafu ije hija, hivi ndivyo nilivyoisikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo anasema ikiwa Ibn Umar ndiye mpokeaji wa hadithi hii katika masahaba, na hadithi imetanguliza hija kisha ikaja saum, maana yake kuna mmoja katika wapokeaji anayepokea hii hadithi kwa maana, na hiyo lafzi yake ndiyo ambayo imetajwa hapa. Tukaona hija imetangulia, lakini saumu Ramadhan ikaja mwisho. Kwa nini tunaeleza hii takdim na taakhir? Sababu mtiririko wa hizi ibada au wa hizi nguzo tano za Uislamu hivi ulivyo ndio umuhimu wake pia jinsi ulivyo. Yani saumu Ramadhan haifanani na hajjul bait. Hajjul bait ni ibada ya watu maalum, kundi dogo. Saumu Ramadhan ni ibada kweli ya watu maalum, lakini ni kundi kubwa zaidi. Hajjul bait ni ibada ya mara moja katika umri. Saumu Ramadhan ni ibada ya mara moja kwa kila mwaka. Kwa hiyo anasema wanachuoni jinsi zilivyopangwa hizi arkanul Islam na umuhimu wake pia uko hivyo hivyo. Kwa maana baada shahadatain ibada inayofuata ni as-sala. Baada as-sala ibada inayofuata ni zaka. Baada ya zaka ibada inayofuata ni saumu Ramadhan. Baada ya saumu Ramadhan ibada inayofuata ni al-hajj. Kuna wengi watakufa hawajahiji wala hawataulizwa, lakini kuna wengi watakufa hawajafunga wataulizwa. Ndio maana ukija kwenye funga, asiyeweza kufunga kuna kitu mbadala anatakiwa afanye. Alikadhalika, asiyeweza kuhiji afanye nini? Ndo hamna, huyo ndo hawezi, ndo ashakuwa kilema. Kama wewe ni mtu mzima huwezi kufunga na una akili timamu, sababu mtu mzima, watu wazima pia wamegawanyika sehemu mbili kwenye funga jamani. Kuna mtu mzima ana akili zake timamu, ana maarifa, aelewa, lakini ule utu uzima ishakuwa maradhi, funga haiwezi. Huyu analisha kibaba kimoja kwa kila siku moja. Alafu kuna mtu mzima alafu pia kaa vile ashakuwa mtoto, maana akili tena haipo, kumbukumbu tena hazipo, anaweza akafanya lolote mahala popote tofauti na akili iliyo salama. Huyu hafungi wala halishi maskini. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu kiasli huyu hatakiwi kufunga kwa sababu hana tamyiz. Ni sawa na mtoto mdogo ambaye bado hajabaligh. Tunaelewa na? Huu ni mfano wa huyu ambaye labda hafungi lakini kuna kitu mbadala anatakiwa afanye. Labda ukija kwa mgonjwa, mfano ugonjwa usiotarajiwa kupona, naye vile vile ataacha kufunga, lakini kuna mbadala ambao ni al-it'am, kulisha Maskini. Au msafiri anaruhusiwa kuacha kufunga, lakini mbadala wake ni kuja kuzilipa zile siku ambazo ameacha kuzifunga pale ambapo udhuru wake utamalizika. Katika mushkilat kwenye funga ni kina mama wajawazito na wanaonyonyesha. Kina mama huo wanatengenezea maswali ya maksudi. Atauliza mwanamke, Ramadhani hii nilikuwa mjamzito, Ramadhani ijayo nanyonyesha, ya tatu mjamzito tena, ya nne nanyonyesha, mimi nafanyaje? Yaani hili swali anauliza kwa maksudi ili umwambie wewe lisha maskini. Sawa sawa. Lakini hamnaga hiyo fatwa. Ujauzito na kunyonyesha ni udhuru ambao unaisha. Sawa sawa, ni udhuru unaoisha. Lakini pia watu wanatofautiana. Kuna mjamzito miezi 8 na aweza kufunga. Kuna mwanamke ananyonyesha na anaweza kufunga. Kwa hiyo anayeweza madamu anajua hatodhurika yeye wala kichanga chake afunge. Asiyeweza, ujauzito una mwisho, kunyonyesha pia kuna mwisho, hata kama itakuwa Ramadhani 10. Atakapotulia ataanza kuzimega pole pole, wala asipate tabu. Kafa adaiwa Ramadhani za miaka 10. Kuna moja kati ya hali mbili. Aliyekufa ikiwa udhuru wake bado unaendelea, huyu hadaiwi wala hakuna chochote kinachofanyika. Ili nitoe mfano mzuri nieleweke. Imeingia Ramadhani leo, Ramadhani mosi, Imenikuta mimi nina maradhi. Tumeenda mpaka Ramadhani ya 10, sijafunga hata moja. Nikafariki ile Ramadhani ya 10. Sawa sawa. Mimi sifungiwi wala silipiwi. Sifungiwi wala silipiwi fidia. Kwa nini? Sababu tangu Ramadhani inaanza mpaka mimi nafariki sikuwa na kipindi ambacho ilikuwa lazima nifunge Ramadhani. Sababu nilikuwa mgonjwa. Si ndio? Kwa hiyo nitakapokufa na huo ugonjwa wangu hakuna tena haja warithi, jamani utafanyaje? Mimi nimeondoka nikiwa ndani ya dharura. Kwa hizi siku 10 maana yake mimi sikutakiwa kufunga, hata nyinyi hamtakiwi kunifungia wala kunilishia. Tunaelewana? Kwa hiyo mama mjamzito kama kipindi chote aliacha kufunga kwa hizo dharura, akifa huyu yeye hadaiwi na sisi pia hatudaiwi. Kesi imeisha. Anayedaiwa ni yule ambaye alipata muda wa kulipa akazembea. Sawa sawa? Alipata muda wa kulipa akazembea. Huyu naye akifa, kama ni funga ya Ramadhani tunamlipiaje? Kama ni funga ya Ramadhani tunamlipiaje? Mmenielewa au? Maana naona mnanitazama tu. Babako alikuwa mgonjwa mwezi mzima hajafunga. Mashallah, Shawwal mzee amekaa strong, alikuwa anaweza kufunga lakini hakufunga mpaka Shaabani, yani hakufunga hata moja. Kabla Ramadhani akafariki. Sisi tulio hai tumfanyiaje huyu mzee? Deni lake hilo au sisi litatuhusu? Tutakavyo wenyewe. Sababu dainullahi haqu bilqada, deni la Allah lina haki zaidi kulipwa. Ndio tumlipiaje? Au nyinyi hamjawahi kuwalipia watu? Tunamfungia. Tayyib. Asahihu wallahu a'lam, huyu hafungiwi, analishiwa. Anayefungiwa ni yule aliyepitwa na funga ya nadhiri, aliyeka nadhiri, sawa sawa, kajiwajibishia funga ambayo haikuwa kwake ni wajibu, huyu tunamfungia. Lakini funga ya Ramadhan iliyowajibishwa na Allah Azza wa Jalla, ili kumuokoa sisi ndugu yetu, tunatakiwa tumlishie. Sisi hatumfungii mtu, tunamlishia. Hadha huwa sahih, wallahu a'lam. Haya yote yamekuja kuona ni kwa nini hapa ibada ya haji imetangulia ibada ya saumu ikachelewa. Tukaeleza kwamba mpokeaji hapa amepokea hadithi bil maana. Qala wa hajjul bait, nguzo ya tano, wa saumu ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Kufunga mwezi Wa Ramadhan ndio nguzo ya mwisho katika mtiririko wa hadithi hii katika nguzo tano za Uislamu. Na taban masail pia kuzungumzia kuhusiana na somo Ramadhan ni mengi, lakini haya tuliyoashiria wakati tuko kwenye hija mpaka tumeingia kwenye funga, inawezekana yakawa yanatoshea. Labda kama kuna cha kuongezea katika masail muhimma, kuna kufunga na kulisha. Hivi viwili huwa havikutani. Panapolishwa hapafungwi, panapofungwa hapalishwi. Tuko pamoja? Kwa maana kama mtu ni wakulisha, huyu akilisha anamaliza, sababu Allah kulisha amekufanya mbadala wa kufunga. Angalizo hili linakuja kwa ile fatwa kwamba dalili yake hatujui iko wapi, kwamba ambaye hajafunga Ramadhani mfano ya mwaka jana, alafu akajisahau mpaka ikaja Ramadhani ya mwaka huu, taban huyu anatakiwa aifunge ya mwaka huu, lakini lile deni la Ramadhani ya mwaka jana analifanyaje? Taban atalilipa baada ya Ramadhani ya mwaka huu, lakini analilipaje? Wakasema baadhi ya wanachuoni, kwa kuwa ni uzembe wake, atalipa zile siku na atalisha pia maskini. Hii ya kukusanya hivi vitu viwili sijui wameitoa wapi. Inawezekana ni jitihada zimefanyika, lakini as-sahih kama wewe ni wakulisha ni wakulisha tu, kama ni wakufunga ni wakufunga tu. Bimaana huyu aliyeacha kwa uzembe wake kweli kakosea, sababu kachelewesha kitu ambacho hakutakiwa kukichelewesha, lakini anachotakiwa kufanya analipa zile siku anazodaiwa, na hili dhambi la kuchelewesha kulipa dawa yake ni kumwomba Allah maghfira, sio kupigwa penalty ya kuwalisha maskini. Hapana, kama ni kulisha ni kulisha, kama ni kufunga ni kufunga. Hivi vitu viwili havikusanyiki kama wanavyosema ahlul ilmi, wallahu a'lam. Fil hadithi fawaid, katika hadithi hii kuna baadhi ya faida tunyofoe nyofoe kwa haraka haraka. Bayanu ahmiyatu hadhihi alkhams likauni alislam bunya alaiha, umuhimu wa haya mambo matano mpaka yameitwa arkanu alislam. Hii inaonyesha kwamba hivi vitu vitano ni vitu muhimu kuanzia ashahadatan. Ili mtu aonekane ni Muislam lazima aanzie huko. Na yule ambaye amezaliwa ndani ya Uislamu huyu automatic hahitaji tena kutamka shahada. Lakini yule ambaye kazaliwa nje ya Uislamu, hata kama bado hajabaligh, anapokuja kwenye Uislamu tunamtamkisha shahada, kwa sababu asli ya mtu anazaliwa katika Uislamu kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na atakayetamka hii shahada sisi tunamhukumu kwa dhahiri yake. Anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nahkumu alayhi bilislam, tunamhukumu kwamba huyu ni Muislamu mpaka afanye kitu kinachomtoa katika Uislamu, kwa sababu kilichopo ndani ya moyo anayekijua ni muumba wa moyo. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimkemea katika masahaba mmoja yule ambaye alikuwa katika vita anamtimua kafiri, kafiri namna zimemuishia akatamka shahada akamuua hivyo hivyo. Bwana Mtume akamwambia, ulimuua baada ya kutamka shahada, ulimuua baada ya kutamka shahada, ulimuua baada ya kutamka shahada, uliupasua moyo wake. Huyu bwana akasema, haya maneno aliniumiza sana, nikatamani ningekuwa sijazaliwa. Kwa hiyo anayetamka shahadatan tunamhukumu kuwa ni Muislam, haijalishi kafanya kwa kutapeli au kwa nia gani, isipokuwa atakapofanya jambo ambalo linaonyesha kwamba huyu katoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo haya matano yametajwa kwa pamoja ndani ya hii hadithi kuonyesha kwamba umuhimu wa haya mambo matano. Lakini vile vile katika alfawaid, albad'u bilahami falaham, kwenye kuyaeleza mambo unatakiwa uanze na lile ambalo ni muhimu zaidi, kisha linakuja lile linalofuatia. Na huu mtiririko aliyokwenda nao Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi unatufunza jambo hilo. Ameanza na shahada mbili, na ndio muhimu zaidi, sababu anayesali, anayefunga, anayetoa zaka, anayehiji na hana shahada mbili, huyu si Muislam, na hizi amali kwake hazitokubaliwa. Kwa hiyo pa kuanzia ni ya shahadatan, alafu tunakuja katika huu Mtiririko. Hii inatutoa shaka kwamba yoyote ambaye si Muislamu afanye kheri atakayofanya hana malipo mbele ya Allah azza wa jalla. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kama kuna kitu cha kuzawadiwa basi Allah atamalizana naye hapa hapa duniani. Yo, inawezekana akamfungulia katika biashara na mambo mengine, lakini akishaondoka katika haya maisha huko mbele ya safari hakuna chochote. Abdullah ibn Jud'an, kama sija sahau jina, alikuwa ni mwema mno, mkarimu, anafanya ihsani, lakini hakuwa na imani. Bi Aisha radhiallahu anha akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi, vipi kuhusiana na hizi ihsani alizokuwa anazifanya huyu bwana? Bwana Mtume akamwambia hamna kitu, kwa sababu hajawahi kutamka kalimatu tauhid. Kwa hiyo mtiririko huu unaonyesha jinsi gani tunatakiwa katika kuyaorodhesha mambo, tuanze na kile chenye umuhimu mkubwa kisha tushuke hivyo. Lakini wanasema katika hoja, unapotoa hoja, labda unafikisha suala fulani, unamlingania mtu, wanasema unapotumia hoja unatakiwa uanze na hoja nyepesi kabla hujaenda katika hoja ngumu. Yani usiue nzi kwa risasi. Inawezekana ukatumia tu mkono hivi akawa amemalizika. Kwa hiyo kwenye hoja anza na ile hoja nyepesi. Kama unaona unaimpa hoja hakuelewi, ndio unakwenda unapanda naye pole pole, kama alivyofanya Nabiiullah Ibrahim wakati anajadiliana na Namrud aliyedai kwamba yeye ni Mungu. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk. Ibrahim akasema rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Kaanza na vile vitu vya kawaida ambavyo Makuraishi pia walikuwa wanaviamini na wao si Waislamu. Yule bwana alipokuwa kauzwa akasema ana uhyi wa umit. Ibrahimu akaona huyu bangi yake bado mbichi, nimpeleke kwenye hoja ya juu kidogo. Qala fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Kama wewe ni Mungu unahuisha na unafisha, haya tukubaliane. Mungu anatoa jua mashariki anapeleka magharibi. Wewe leo litoe magharibi lipeleke mashariki, fabuhita alladhi kafar. Na hii maana yake ni kwamba mara nyingine unaweza ukatumia nguvu kubwa kwa kitu ambacho hakihitaji hizo nguvu kubwa. Kwa hiyo unapotetea hoja, anza na ile hoja nyepesi. Kama hoja eleweka, tumia ngumu zaidi. Otherwise iwe wale ambao unazungumza nao unahisi hii nyepesi haitowaingia, kwa hiyo unakwenda kwenye ile ngumu. Wa min alfawaid aidan, katika faida ambazo tunaziona kwenye hadithi hii, taqdimu salati ala ghairiha min al-a'mal, sala imetangulizwa baada ya shahada mbili kuliko amali nyingine zote. Limadha? Liannaha sila wathiqa baina al-'abdi wa baina rabbih, kwa sababu ibada ya sala ni ibada yenye kuunganisha moja kwa moja baina ya mja na Mola wake. Anaingia katika sala mubashara, anazungumza na Allah azza wa jalla, na Allah anamjibu. Anaposoma alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anasema mja wangu amenihimidi. Arrahmanir rahim, amenisifia. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni baina yangu mimi na yeye, kwamba kweli ibada anafanya kwa ajili yangu, ana malengo mengine. Kwa hiyo swala ni mazungumzo ya moja kwa moja baina ya mja na Allah azza wa jalla. Ndio maana imetangulizwa hapa duniani na itatangulizwa vile vile yaum alqiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al'abdu yawm alqiyama as-sala, yani amali ya kwanza kuhesabiwa itakuwa ni as-sala. Kwa kufikia hapa leo tuwe tumefikia tamati kwenye hadithi hii ya tatu. Majlisi ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza na hadithi ya nne kwenye kitabu chetu hiki al-Arbaina an-Nawawiyya. Bunya al-Islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, kushuhudia kwamba kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtumewe. Ya pili wa iqamu sala, kusimamisha sala. Ya tatu wa itau zaka, kutoa zaka. Ya nne hajjul baiti, na ya tano ni saumu Ramadhan. Ustadh, ulikuwa umeulizia sahaba gani idadi ya hadithi zake wiki iliyopita? Hadithi alizopokea Anas, ulishapata? Anas ibn Malik 2286. 2286. Nafikiri huyo ndio aliyekuwa amesalia. Wengine wote tuna kumbukumbu zao. Jazakumullahu khairan.